Nikuulize kitu ambacho huenda hakijatokea kwenye mchezo wa leo, lakini kina trend huko mitandaoni.
Umekitoa wapi kama kijatokea leo?
Nimekitoa mitandaoni.
Okay.
Inasemekana mchezaji wenu Bernard Morrison anakwenda upande wa pili kule ambapo alikuwepo kabla ya kuja Simba. Tunataka kusikia kauli kutoka kwako kama ofisa habari, msemaji wasemewa na Simba kuhusu hili. Umecheka? Watu wanataka kutangaza koti jeupe huko.
Wanamtaka.
Kwamba taarifa kwamba tayari ana saini kule upande wa pili kutokana na kandarasi yake huku imeisha,
Tusubiri picha yani kwenye koti jeupe.
Wanafikiri atawafikisha robo finali.
na hivi karibuni walisema anajua kucheza lakini haumtumii vizuri,
Tukitaka tunaweza tukawapa kwa mkopo Bernard Morrison na mchezaji mwingine yoyote anamtaka Simba tunaweza tukawapa, alafu tuone watafika wapi.
kwamba hawezi fika pamoja na Morrison.
Hata tuwabadilishie jina tuwaite wao ndio Simba, alafu tuwaeke wao madarakani, hawawezi kuifikisha Simba hata hatua ya makundi.
Msemaji, lakini unazungumziaje hii habari? Ikoje? Tueleze ikoje? Ni ya ukweli?
Kwanza sisi tunafurahi, lazima tuweke wazi hilo. Tunafurahi kuona mchezaji wetu anahusishwa ama anahusishwa na timu nyingine, tunajisikia faraja. Maana yake ni kwamba tunajiridhisha kwamba huyo ni mchezaji mzuri. Tanzania kuna wachezaji zaidi ya 1000. Kwa nini wasihusishwe hao wengine?
Msemaji, kuna timu kesho inaondoka na kwenda iliyopo mji mkuu wa Tanzania, jiji kuu yani iliyopo Ikulu, na maanisha Young Africans. Wanakwenda kuchanga karata yao dhidi ya Dodoma Jiji wale mazabibu pale wa Masudi Rambo na Juma. Una lolote la kuzungumza hapa?
Hainihusu, ni mechi yao, ni mchezo wao. Mimi nina concentrate na Simba, ninahangaika na Simba yangu.
Ila una dua wewe.
Leo tumemnyoa mtu hapa Kagera, tunamsubiri Pamba Football Club naye tuje tumalizane naye, tuelekee hatua inayofuata. Lakini pasina kuwa mnafiki niseme tu kwamba tunawaombea mabaya, alisema Pandesele, adui muombe njaa.
Semaji, labda ile kauli kwamba wamekata pumzi, wamekata moto, ni kuna ukweli wowote kwamba wamekata moto?
Uzuri mpira ni mchezo wa hadharani na nyinyi wenyewe mnawaona wanacheza cheza tu hivi sasa. Hawajulikani wako magharibi ama mashariki, mpira unatoka mbele unarudi nyuma hivyo hivyo. Wamekata pumzi, wamekata moto, wanasuasua, wanalegalega, wapo tu, ahera hawapo, duniani hawapo. Na wakati huo mnyama amefungulia moto wa gesi, anakuja kwa kasi kweli kweli. Zimesalia points 8. Tunasema ya kwamba hizi 8 tunakwenda kutoa na damu. Wamekata pumzi wakati mnyama ndio kwanza moto umewaka.